Sasa kila tulipokuwa tukienda, tukimaliza kazi tukienda, wenzangu wanafanikiwa, mimi ndo mimi sifanikiwi. Na sababu iliyokuwepo ni kwamba walikuwa wanarudisha hela, yani walikuwa wanarudisha hela, na mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwamba unajua sio jambo rahisi mtu anayejiuza kurudisha hela, sio jambo rahisi. Na
Yes. Yes. Yaani busu ndio unawapa. Busu ndio unawapa.
Yeah. Ulikuwa unawapa hela, panda kwenye kiti.
Panda kwenye kiti, panda kwenye kiti, panda kwenye kiti.
Yaani panda kwenye kiti wakuone. Ulikuwa unawapa hela?
Tulipokuwa tunaenda kwa sababu tulikuwa tunamaliza, tulikuwa tunafanya kazi tunakesha. Kwa hiyo wakati ule tukimaliza kazi tunajipanga tu, kuna wenzangu kwamba kuna sehemu Dar es Salaam panaitwa Morogoro Store, kwa pale wanakesha watu, wanakesha. Kwa hiyo sisi ukifika pale unakuta kuna makundi, yani kuna makundi wengine wembamba pale, wanene pale. Na kwa hiyo wewe unaenda kuchagua unayemtaka. Kwa hiyo sasa wenzangu tuliokuwa tunaenda nao, na kule ukweli mazingira yalivyo kwamba sio kwamba utamchukua tena naye labda wale matajiri wanaenda naye, lakini unaweza kumchukua hapo alafu mnakuwa kama pembeni pale. Sasa tulipokuwa tunaenda kule, nilichokuwa shangaa mwenyewe ni kwamba mwenzangu anafika hapa anamchukua, anaenda kaenda naye pale pembeni. Alafu mimi nakubaliana kabisa nampa hela. Lakini baada ya muda kidogo anambia chukua hela yako. Hapana. Sasa ilikuwa hiyo siku ya kwanza. Kila tulipoenda mimi haijawahi kutokea. Wenzangu wanafanikiwa na wako pale, lakini mimi haijawahi kufanikiwa.
Haikuwahi kufanikiwa.
Haijawahi. Na nilikuwa nashindwa kuelewa kwamba nini, na mwingine alikataa akakimbia. Sasa nilikuwa nashindwa kuelewa kwamba ni nini.
Uliharibika. Uliharibika, ulianza kuwa jitu. Unajua malaya yoyote atamkubali mtu, lakini hawezi kulikubali jitu. Ila wewe ulikuwa hujijui, umeshakuwa